Pati story moja. Siku moja panya bwana alikuwa na njaa. Panya na njaa kweli yani. Sasa ikabidi aanze kuhangaika, tafuta msosi, tafuta msosi. Akapita, bahati nzuri akakuta kashimo kadogo kembamba hivi kanaingia store. Yani akajitahidi kujisqueeze pale, akapita, akaisha, akaingia store. Baada ya kufika store, we we we, vitu vimejaa. Akala, sijui achague nini, akala hiki, akala hiki, akala hiki, akala hiki, akala hiki, akala hiki. He, tumbo full kajaa. Sasa kuondoka sasa, kashimo ndio kale kadogo, akajaribu kuingia, kichwa tu kikaingia, tumbo likakataa kupita kwa sababu amejaa. Akaanza kulia piu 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 piu. Sungura akasikia akasema, we nani huyo? Panya akasema ni mimi, nimekula nimeshiba, sasa natamani kuondoka, sije nikakamatiwa hapa. Sungura akamwambia, sasa nakushauri ndugu yangu, nenda katafute kona yoyote, jifiche, kaa hapo, tulia mpaka digestion take place, tumbo litashrinki, litarudi kawaida, alafu utaondoka, usile kitu. Panya kweli akaenda kukaa mahali karibu saa 1:30 hivi. Baada ya kukaa akawa sasa anajaribu kuondoka sasa. Akajaribu kwenda kupita kwenye kile kishimo, akapita vizuri tu. Sasa nione manake namuona anaondoka bila hata kuonja tena hata kitu kingine jamani. Jamani. We, hebu ngoja nile hapo kidogo. Akajaribu aende. Akalala kidogo, akajaribu kuja kupita, angalia kama atapita. Akaona anapita. Ikabidi akarudi tena. Ya niongeze ongeze tena hapo kidogo. Akalala hapo kidogo. Ngoja nikajaribu tena kupita niangalie kama atapita. Akapita, akaona anapita. Basi akarudi mara ya tatu. Mara ya tatu akajaribu, akala akala. Akajaribu kwenda kupita, akaona kama anapita lakini kwa kubana bana. Sasa ngoja niongeze kidogo tu. Kidogo. Doncho. Kufika tu akala akala akala, akazidisha. Akarudi kule kule, tumbo huku. Kuja kujaribu kupita, haiwezekani. Jaribu force kupita, hamna. Masharti, ule ushauri wa sungura wa zamani, lazima akakae mahali tena nusu saa nyingine ili digestion take place. Lakini akajaribu kung'ang'ana tu, akang'ang'ana ng'ang'ana, akajaribu kupita, akapita, tumbo likabana. Tumbo lilipobana akaanza kulia piu piu piu. Unajua aliyesikia hii sauti nani sasa hivi? Sungura hata hayupo tena. Aliyesikia sauti sasa hivi alikuwa ni paka bwana. We we we. Paka akaja tu tap, akakamata ngoma imejishika pale, akala msosi wake pale. Maisha ya panya yakaishia hapo hapo. Ndugu zangu wapendwa, huu mfano unatufundisha kuhusu tamaa. Kuna watu duniani wana tamaa. Tamaa jamani, tamaa. Ridhika, jifunze kuwa na kiasi. Maisha yetu ni miaka mingapi tu kwanza? 70 sijui 90 hapo karibu. Hata tufika 90 basi ni baraka sana. Na makaroni ya siku hizi, vyakula vina sumu kede kede, watu wanaweka sumu kwenye mboga, hata muda haujaisha wameshaenda kuuza. Watu wanachoma sindano kuku, hata muda haujaisha, sijui kuna sherehe zimeshachukuliwa. Watu wanasafirisha samaki ambazo wamehifadhi kwenye madawa ili zisioze. Sasa sisi tunakuja tunajilia tu. Sasa muda maisha haya ya namna hiyo kweli, hata miaka sijui 70 sijui hata 80 sijui kama tunafika huko. Kwa sababu watu sasa hivi wanauana bila hata kujali. Mtu amepiga dawa mboga zake, ameweka pia sijui mbolea chumvi chumvi, yani hizi zinaonekana smart zimenyoka hivi. Mtu anakuuzia asali kitu ambacho sio wala sio asali, mtu ametwanga twanga tu sijui masukari yake huko, amechanganya changanya sijui sukari guru sijui vitu gani. Kwa hiyo sio maisha yani kwa kweli yana uninizi mwingi sana. Mwanadamu anatafuta faida bila kujali uhai wa mtu. Sasa ndio maisha ya sasa hivi. Sasa hivi tunajilimbikizia mali, tunahangaika, tunajijazia, yani tunakula kama yule panya yani. Tunashindwa hata kuishi na wenzetu vizuri kwa sababu yani kila kitu tu, yani ni sisi tu. Wengine tunakula mpaka yani mali ulizozipata zinakuwa sababu ya kukuua wewe. Unashindwa hata unajua mara nyingi kijiko ndio kinachotupeleka kaburini mapema. Wanasema kijiko ni kama sepetu ya kukufukia wewe mwenyewe usipokuwa makini mezani. Ule kwa kiasi. Sasa huu mfano jamani wa panya tufundishe tuwe na kiasi. Jitahidi kuwa mtu wa kiasi. Usiwe mtu tu yani Wewe unaridhika, unaridhika. Sasa ni ya kufanya nini? Una magorofa 500, sijui una manyumba sijui ngapi, sijui una sheli sijui 20. Kuna maskini, kuna mtu amelala pale Muhimbili, yani hata sindano amekosa dawa, yani hela za kununua dawa tu. Wewe unaringa una magari sijui saba, watu wanafia kwenye korido za hospitali, watu wananyimwa mpaka hata maiti isitoke. Jamani, na wewe unajisikia raha eti una mali zako, una viwanja sijui vya nini huku, sijui una sijui viwanda vya.